BBC Swahili. Karibu, mimi ni Skola Kisanga. Jeshi la Israeli limesema limeanzisha mashambulizi dhidi ya maeneo ya kijeshi yaliyo magharibi na katikati mwa Iran baada ya kuonya kwamba lingejibu shambulizi la kwanza la Iran dhidi ya Israel tangu usitishaji mapigano Aprili kuanza kutekelezwa. Israeli ilikuwa imeahidi kulipiza kisasi baada ya Iran kurusha makombora dhidi ya eneo lake la mwishoni mwa wiki hii, hatua ambayo iliongeza hofu ya kurejea kwa mapigano makubwa huko Mashariki ya Kati. Iran inasema mashambulizi yake yalikuwa onyo kufuatia shambulizi la Israel dhidi ya vitongoji vya kusini mwa Beirut nchini Lebanon, huku ikitishia kufanya mashambulizi makubwa zaidi iwapo uchokozi huo utajirudia. Zaidi na Victor Kenani.
Ving'ora vya tahadhari vilisikika nchini Israel Jumapili, huku jeshi lake likisema limefanikiwa kuyadungua makombora ya Iran yaliyokuwa yakielekea nchini humo, ikiwa ni mashambulizi ya kwanza ya aina hiyo tangu usitishaji mapigano wa mwezi Aprili uanze kutekelezwa katika vita vya Mashariki ya Kati. Inaripotiwa kuwa mashambulizi ya Iran yalimchochea rais wa Marekani Donald Trump kumpigia simu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kumshauri asiwe na mashambulizi ya kulipiza kisasi. Wakati huo huo, Israel iliishtumu Tehran kwa kufanya kosa kubwa kupitia shambulizi hilo ambalo jeshi la Israel lilisema lilihusisha makombora 11 yote yakidunguliwa angani bila kusababisha majeruhi. Mkuu wa majeshi wa Israel Luteni Jenerali Eyal Zamir aliapa kuwa jeshi hilo litampiga adui kwa nguvu mara tu litakapopewa ruhusa.
משטר הטרור האיראני ביצע טעות חמורה.
Utawala wa kigaidi wa Iran ulifanya kosa kubwa ulipochagua tena njia ya ugaidi.
Tehran imesisitiza kuwa makubaliano yoyote ya kumaliza vita hivyo kabisa lazima pia yakomeshe mzozo sambamba nchini Lebanon, ambapo Israeli inaendelea na kampeni dhidi ya kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran, na ilikuwa imeonya kwamba mashambulizi yoyote mapya dhidi ya Beirut yangechochea kuanza upya kwa mapigano kwa kiwango kamili. Siku ya Jumapili, ofisi ya Netanyahu ilitangaza kuwa jeshi lilikuwa limepiga kituo cha uongozi wa wanamgambo katika eneo la Dahie mjini Beirut kujibu mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya eneo la Israel. Hezbollah ilithibitisha kuwa ilirusha makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya kambi mbili za jeshi la Israel mapema Jumapili. Mohamed Bagher Ghalibaf, spika wa bunge la Iran na pia mpatanishi mkuu wa nchi hiyo katika mazungumzo ya Washington, aliishtumu Marekani kwa kutoa kibali kwa mashambulizi ya Beirut, akisema kuwa mali na maslahi ya Marekani pamoja na Israel sasa ni malengo halali. Muda mfupi baada ya shambulizi hilo, Iran ilitangaza kufunga anga yake katika sehemu ya magharibi mwa nchi hiyo, huku nchi jirani za Iraq na Syria nazo zikifuata hatua hiyo. Tehran pia ilisimamisha safari zote za ndege zinazoingia katika uwanja wake wa ndege wa kimataifa. Kulikuwa na dalili za juhudi za kidiplomasia kuendelea mwishoni mwa wiki, huku waziri wa mambo ya ndani wa Pakistan Mohsin Naqvi akizuru Tehran. Usitishaji mapigano wa Aprili 8 ulikuwa umesitisha mapigano makubwa kati ya Iran na maadui wake Israel na Marekani. Hata hivyo, juhudi za kugeuza makubaliano hayo kuwa suluhu ya kudumu zimekuwa zikikwama mara kwa mara, na mashambulizi ya siku ya Jumapili yanatarajiwa kuzima zaidi matumaini ya amani ya kudumu huku vita vya Mashariki ya Kati.
Katika vita vya Urusi nchini Ukraine kinaweza kuwa kikubwa zaidi kuliko vile inavyodhaniwa ama ilivyodhaniwa hapo awali. Kulingana na serikali ya Ukraine, karibu wapiganaji 3,000 wameajiriwa na Urusi kutoka maeneo mbalimbali ya bara la Afrika na zaidi ya 300 wameuawa vitani katika nchi zao. Ni serikali chache tu zikiwemo za Kenya na Ghana ambazo zimezungumzia suala hilo hadharani, zikielezea wasiwasi kuhusu mchakato wa uajiri na hatima ya raia wao. Lakini kwa kundi moja hali ya sintofahamu ni kubwa zaidi, wale waliotekwa na kushikiliwa kama wafungwa wa vita. Mwandishi wa BBC Sammy Awami alipata fursa adhimu kutembelea kituo cha kuwahifadhi wafungwa wa kivita kilichopo magharibi mwa Ukraine, ambapo wanaume wa Kiafrika sasa wamejikuta wakinasa katikati ya vita, siasa na mustakabali usiojulikana.
Walikwenda Urusi kutafuta maisha, lakini wameishia gerezani Ukraine. Ukraine inasema mmoja kati ya wafungwa 8 wa kivita waliowakamata mwaka jana 2025 ni kutoka Afrika. Nilikwenda Ukraine nikafika katika gereza hili kuzungumza na wafungwa kutoka Afrika. Ukraine inaruhusu wanahabari kutembelea gereza hili mara moja kwa mwezi. Ni sehemu ya jitihada zao kuwaambia dunia kwamba wanawaangalia vizuri wafungwa wa kivita. Unapofika katika zahanati, Unaona namna ambavyo Ukraine inajitahidi kuweka vifaa vya kisasa kwa ajili ya kuwatibu tu wafungwa wa kivita walio wagonjwa. Mmoja wa wagonjwa hao ni Lud Beverly kutoka Jamhuri ya Kongo. Kwa ujumla ameishi Urusi kwa miaka 7 na anazungumza Kirusi vizuri kabisa. What happened? Umefanya nini kwenye vidole vyako?
Nilipigwa na baridi kali sana tulipokuwa mstari wa mbele wa mapambano. Hata wakati nakamatwa sikuwa na soksi za mikono.
Wafungwa wanapata vyakula mbalimbali, tuliambiwa, kama katika maisha ya kawaida tu, isipokuwa maisha ya watu hawa si ya kawaida tena. Richard Kanu yeye anatoka Freetown, Sierra Leone, huko Afrika Magharibi. Alikwenda Urusi akiamini atapata kazi ya ulinzi au nyingine yenye kipato bora.
Sasa mtu aliponiahidi malipo ya dola 15,000 ikabidi nikubali kusaini mkataba mara moja, na kila mwezi walisema wangenilipa dola 2,000. Mimi nilikuwa natafuta kazi tu.
If you were released, kama ungekuwa na fursa ya kuchagua, ungerudi Urusi au kwenda Sierra Leone?
Ningechagua Urusi kwa 100%.
Why? Kwa nini?
I have identity.
Nina utambulisho huko. Nilisaini mkataba na Urusi.
Sasa hapa ametulia tu, anasubiri kama wengine, aidha kubadilishwa na wafungwa wengine au kujua tu kwa ujumla hatima ya maisha yake itakuwaje. Urusi inasema askari wote wa kigeni katika jeshi lake walijitolea wenyewe kujiunga, jambo linaloruhusiwa chini ya sheria za Urusi.
Russia inadanganya watu.
Wafungwa wengi niliozungumza nao pia walisema watarudi Urusi, si katika mapigano tena, lakini ni kwa sababu hawana matumaini juu ya mustakabali wao nyumbani.
Kwa hiyo tayari ulikuwa na pesa ambazo ulikuwa umelipwa kwenye account?
Hiyo kwa sasa, yeah, pesa ilikuwa before niende kwa vita, pesa ilikuwa kwa account na najua pia saa hii iko. Yeah.
Lakini maofisa wa Ukraine wana mtazamo wa tofauti na wafungwa hawa. Wanasema wafungwa hawa wanadhani kwamba wakirudi Urusi watakuta pesa zikiwasubiri katika akaunti zao za benki, lakini ukweli ni kwamba wanajidanganya.
They are in very vulnerable position because
Wapo katika nafasi ngumu sana. Urusi haiwataki, serikali zao pia hazifanyi jitihada za kutosha, na sisi Ukraine hatuwataki pia.
for their treatment.
Na kwa kweli wapo kwenye wakati mgumu, wakiwa hawana mbadala wa wazi. Kwa upande mwingine, Ukraine ni kama inawahurumia, hasa kwa namna walivyofika hapo walipo.
Our assessment that mostly they are the victims.
Uchambuzi wetu unaonyesha kwamba wengi wa wafungwa hawa ni wahanga tu wa shughuli haramu na propaganda za Urusi. Wengine walikuja kusoma, lakini ghafla wakajikuta wanapelekwa vitani.
They appear on the battlefield.
Dakika chache kutoka hivi sasa nitavuka mpaka na kuacha Ukraine nyuma, lakini kwa hawa wafungwa wa kivita kutoka Afrika, wao bado watabaki hapa na hakuna jibu la wazi nini hasa kitafuata kwao. Ni kama vile wako katikati sasa ya nchi na siasa, kwa sababu Ukraine inasema haiwataki. Mipango ya Urusi yenyewe haijulikani ni nini hasa, lakini nchi zao pia zimefanya kidogo tu kuhakikisha kwamba wanatatua hatima yao. Nilifunga safari kwenda Sierra Leone anapotoka Richard. Nilipofika nyumbani kwake ndio nikaelewa msukumo wa Richard kwenda kutafuta maisha bora Urusi.
This photo was in
Mtoto wake aliniambia amemkumbuka sana baba yake, na pamoja na hali ngumu aliyojikuta nayo, bado anaunga mkono uamuzi wa baba yake kurudi Urusi kuendelea kutafuta maisha bora.
Yeah, I want him to do another job.
Ningependa atafute kazi nyingine badala ya kurudi vitani, kwa sababu kipi kitu kingine kibaya kitampata tena?
To him again.
Lakini kwa sasa wanaume hawa bado wataendelea kubaki katika mtego huu, kwanza kwa vita visivyokuwa vyao, pili kwa gereza lililo mbali kabisa na nyumbani kwao, na mustakabali ambao hawajui utakuwaje.
Ni Sammy Awami kutoka Ukraine. Na bado tunasalia katika vita hivi ambapo viongozi wa Ukraine na washirika wake wa karibu wa Ulaya wa Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wameweka masharti matano kwa ajili ya kufikia makubaliano ya haki na ya kudumu ya kumaliza vita na Urusi. Lakini mazungumzo haya ya ulinzi mjini London yatasaidia vipi Ukraine katika vita vyake na Urusi? Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za kikanda na kimataifa Ibrahim Rahby.
Wamekutana kwenye mkutano ambao naweza kusema kuwa wanatimiza wajibu, kwa sababu mkutano huo hauna ushawishi wowote kwa pande zote mbili. Aliye na jukumu la mgogoro wa Ukraine anabaki kuwa ni Marekani, na uamuzi wa usitishaji na kuendelea unabaki kuwa uko Moscow. Sasa upande wa pili wa Ulaya si tu kutengwa na Donald Trump kwenye mazungumzo, lakini hawapo kwenye hili swala, hawapo kabisa, yani wako nje. Sasa sauti yao haiendi mbali sana pale wanapokutana kama hawa E3 plus Ukraine, kwa sababu kuna Ujerumani, Uingereza na Ufaransa. Hizi ni E3 wanakutana pamoja na Ukraine. Kwa hiyo wanakamilisha wajibu huu. Ni wajibu ambao walitakiwa wawe nao, lakini wanafahamu kabisa kuwa hawana matokeo yoyote ambayo yanaweza yakaja yakabadili upepo.
Naam, haya yanatokea wakati ambapo tunakumbuka juma lililopita Rais Volodymyr Zelensky aliandika barua ya kuomba kufanya mazungumzo ya usitishaji vita na Rais Vladimir Putin. Mustakabali ni nini na haya yanayoendelea sasa yataleta picha yoyote kamili ya vita hivi vya Urusi na Ukraine kwa mara nyingine tena?
Barua ya Zelensky nadhani ilikuwa na majibu mawili tofauti, kwa sababu kulikuwa kuna taarifa za awali zilizotoka Kremlin ambao walisema kuwa tunakaribisha dhamira yake, ila tulitaka mazungumzo yafanyikie Moscow, kwa sababu yeye alikuwa amemwalika Putin, wakamwambia njoo tuzungumzie Moscow. Lakini majibu ya pili yalikuja yakaja ile dhamira, wakasema kuwa hapakuwa na dhamira yoyote ya barua iliyoandikwa kuelekea kwa Urusi. Na ukisoma barua ya Zelensky hatua kwa hatua, mwanzo mpaka mwisho, utaelewa kweli majibu ya Kremlin yalikuwa yako sahihi, kwa sababu Zelensky hakuandika barua ya nia ya mazungumzo. Ukisoma barua yake ina majigambo, kejeli na kushutumu. Sasa haikuwa na nia hasa ya kusema kuwa tunataka tufanye mazungumzo, kwa sababu kulikuwa kuna kejeli nyingi ambazo alikuwa amezipeleka upande wa pili. Ndio maana upande wa pili wamejibu wakasema kuwa hatuoni dhamira ya ukweli ya ile barua, haikuwa na nia ya mazungumzo. Ndio maana wakasema kuwa hatutaki kujadili hilo. Sasa hili ambalo lilitokea wakati huo linaakisi kile kilitokea siku moja kabla ya barua, kwa sababu Ukraine ilifanya mashambulizi kule St Petersburg, lakini tumeona kuwa Urusi imejibu jana kwa mashambulizi makali yaliyopigwa kule Chernobyl, karibu na Chernobyl, kinu cha nyuklia ambacho IAEA ilibidi watume wachunguzi wao kuangalia kama kuna uvujaji wowote wa kemikali ambazo zinaweza kutokea kule. Hayo mashambulizi yalikuwa yameelekea, lakini mashambulizi mengine yameelekea sehemu tofauti tofauti ndani ya Ukraine. Hali kadhalika Ukraine imefanya mashambulizi kwenye mpaka wa Belgorod pale. Kwa hiyo hii ni kama vile wanatuma kama ujumbe fulani, kwa sababu kiuhalisia aliyekuwa anashughulikia hili ni Trump, na Trump ni amewasahau, yuko pembeni, maanake ana kadhia kubwa ya Irani ambayo inamsumbua, ni kama vile amewasahau. Kwa hiyo hali ya Ukraine inabaki kwenye mtanziko, kwa sababu tumekuwa tukiishi kwenye ulimwengu wa utashi, utashi wa kiongozi mkuu anayeiongoza dunia ya sasa, tunaweza kusema Donald Trump anatupeleka anakotaka yeye. Akihama huko anahama jumla, tunakuwa tunashughulika, kwa sababu swala la Urusi na Ukraini tulikuwa tumefika katika kipindi ambacho walituambia tumefika asilimia 95 kufikia makubaliano. Hivi sasa ukiwauliza, nadhani tumerudi tena kwenye asilimia labda 10 ya kuwa na matumaini ya makubaliano. Kwa tunaishi katika utashi, bado hatuko kwenye uhalisia.
Naam, tunaishi katika utashi, bado hatuko kwenye uhalisia. Umegusia shambulio hili la karibu na mtambo wa nyuklia kule Chernobyl. Linazua wasiwasi kiasi gani wa vita hivi kuendelea mbele zaidi, mbali na ama makali yaliyopungua ya hivi vita, Ibrahim Rahby?
Wasiwasi unakuwa ni mkubwa kwa sababu unajua sehemu kilipo kinu cha Chernobyl ni umbali wa kilomita takriban maili 12 kwenda kilipo kinu cha Chernobyl. Hivi ni vinu viwili tofauti, kuna Chernobyl na Chernobyl. Sasa Chernobyl ni kinu ambacho kiliwahi kuvuja mionzi yake mwaka 1986 ambao madhara yake yalikwenda mbali sana kwa nchi nyingi za Ulaya na hili eneo likafungwa kabisa. Sasa mashambulizi yalivyoelekezwa tena kwenda kule, wa Ukraine ambao walikuwapo wakati huo wakawa na hisia kukumbuka yale madhara yalitokea wakati huo. Hata ulimwengu ukapata wasiwasi, kwa sababu athari ya uvujaji haikuwa tu Ukraine, ilienda nchi nyingi za mbali.
Ilisogea sana na madhara yalikuwa ni makubwa sana. Sasa mashambulizi yalikuwa yameelekezwa pale. Suala la Ukraini na mgogoro wa vita ambao ni kama vile umekwama sehemu ambao unaona kuwa haufiki mwisho, lakini mara kadhaa ukitaka kujua athari ya hii ni pale wanapofikia kwenye makubaliano ambao wamewahi kufikia makubaliano kadhaa ya kubadilishana wafungwa, utaona idadi ya wafungwa na idadi ya miili iliyokuwa upande mmoja kwa hiyo na upande wa pili, ndio utagundua kuwa kumbe athari ya hii vita ni kubwa sana, japokuwa hakuna namba halisi zinazokuja kwa pande zote mbili. Madhara ni makubwa sana.
Unaona makubaliano yananukia kati ya Urusi na Ukraine?
Tunaishi kwenye ulimwengu wa utashi, na Donald Trump yeye alituwekea ahadi kabla hata hajaingia White House, alisema kuwa ikiwa atachaguliwa kabla ya kuapishwa atakuwa amemaliza huu mgogoro, lakini tayari ana mwaka mmoja na kitu umekwenda, ameshindwa kufikia. Tukizungumza kusema kuwa tunakaribia kufika mwisho, bado tuko mbali. Yaani hii migogoro miwili ya Irani na mgogoro huu wa Urusi na Ukraini bado uko mbali, kwa sababu hii migogoro yote maamuzi yake ya mwisho hayaamuliwi kutokewa Washington.
Naam, hivyo ndivyo anavyomaliza mchambuzi huyo wa siasa za kikanda na kimataifa Ibrahim Rahby, kwa pamoja tukiangazia mkutano ambao Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehudhuria mjini London kule Uingereza pamoja na viongozi kutoka Uingereza, Ufaransa pamoja na Ujerumani. Je, itazaa matunda ama la? Na hapo msikilizaji, natamatisha matangazo haya Amka na BBC. Msimamizi wake ni Victor Kenani, yamehaririwa na Halima Nyanza, fundi mitambo ni Samba Tenzi, na kukumbusha tu saa 12:30 jioni ni matangazo ya Dira ya Dunia. Mimi ni Skola Kisanga kwa